Tumekuwa tukijihusisha na wale wanyama ambao hawapewi kipaumbele sana na jamii zetu za Kitanzania, wanyama kama punda, wanyama kama mbwa, wanyama kama paka. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuko eneo hili hapa linaitwa Mgusu. Mgusu ni eneo linalojihusisha na wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu, na hao wachimbaji wanatumia punda katika kuchukua mizigo yao huku milimani na kuwateremsha chini kwa ajili ya kuchenjua na kupata madini ya dhahabu ambayo yana thamani kubwa katika soko la madini nchini kwetu Tanzania. Na leo tumekuja hapa na wataalamu mbalimbali. Tukuta punda wamekuwa na changamoto nyingi. Changamoto mojawapo ni hayo maradhi, changamoto ya pili ni chakula, changamoto ya tatu ni maji, changamoto ya nne ni ile imani binafsi tulizo nazo. Tumekuwa na imani mbalimbali kuhusiana na wanyama. Tunachukua kwamba wanyama hawaumii, tunachapa sana viboko. Tumekuwa na imani kwamba hawa wanyama wakati mwingine akiugua, akitibiwa haponi. Tumekuwa na imani kwamba hawa wanyama sikuwa ukimbeba tu kwenye gari anacheka mpaka anakufa. Kwa hiyo tumekuwa na imani mbalimbali. Sasa sisi kama sisi tunajaribu kuondokana na hizi imani kwa kuwapa hao watu watumiaji elimu, ili watu au wanyama waweze kuwajali. Kwa mfano, hao wanyama wanatakiwa watibiwe wanapokuwa wanaumwa, wanapokuwa na njaa wapewe chakula, wanapokuwa na kiu ya maji wapewe maji ya kunywa, wanahitaji kulala, wajengee sehemu nzuri ya kulala. Sio watu tunatumia wanyama alafu baada ya muda akikufanyia kazi unamwacha kazurure anavyotaka, akajitafutia riziki ya chakula anavyotaka, akajitafutia maji anavyotaka. Kwa hiyo kiujumla, watu tumekuwa na mitazamo ya mbali sana ya nyuma. Kumbe huyu mnyama tunataka tuangalie mahitaji yake matano kulingana uhuru wa wanyama, kwamba hao wanyama wana uhuru wa kuangaliwa misingi mikubwa mitano ya kibinadamu. Kwa hiyo kiujumla, jambo kubwa la kwanza katika kubadilisha maisha ya punda ni elimu. Elimu ikimfikia mfugaji, atamjali punda wake, hatamchapa sana, atampa chakula, atampa maji, atampa matibabu na atamjali hata mzigo, atampunguzia masaa ya kazi. Kwa hiyo punda atakuwa kwa ujumla na afya iliyo bora zaidi. Kwa mfano, siku ya leo tumekuja na madaktari. Hao madaktari ni madaktari wa wilaya wa wanyama na madaktari wa kata wa wilaya. Tunajitahidi kuwapa elimu ya kuweza kujua namna bora ya kuweza kuwahudumia wanyama. Hii elimu ni pamoja na kujua kuwapima. Kama leo hilo zoezi linafanyika pale, jinsi ya kumpima mnyama punda. Wataalamu wengi hawajui, anamuogopa, ajui amshike wapi, ajui amkalm namna gani punda awe mpole, ajui sehemu ya kuingiza thermometer kwamba akimpima anampimia wapi, ni kwenye kikwapa au ni wapi. Kwa kiujumla, kubwa leo tunalifanya leo ni kujifunza namna bora ya kumpima mnyama, joto lake linapimwa sehemu gani ya mnyama, na akishajua vile vile tutawafundisha vile vile dawa gani anaweza kuchukua na kumpa mnyama aweze kushusha joto lake la mwili wakati anatafuta dawa nyingine za kumtibu yule mnyama wake. Mradi huu unatekelezwa na shirika linaloitwa Arusha Society for the Protection of Animals, ambayo hili shirika makao makuu yake yako Arusha, lakini vile vile huu mradi unatekelezwa kwa udhamini wa shirika kubwa liko East Africa linaitwa Brooke East Africa. Hili shirika makao makuu yake yako Nairobi.
Mnyama anataulika na watu wanafanya hivi vitu kwa mazoea, hawajui kwamba punda ana muda wake wa kufanya kazi. Punda inabidi atibiwe, afya ya punda iimarishwe. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba elimu inatolewa kuhakikisha kwamba punda wanatunzwa kama wanyama wengine.
Punda zimekuwa zikitusaidia katika kusafirisha michanga kutoka maduarani. Kwa hiyo baada ya shirika hili kuja, ni kweli Punda zilikuwa hazithaminiwi. Punda zilikuwa zikifanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini walipokuja wakawapa semina hawa watu wanaoswaga hizi punda ambao ni wanaofanya kazi kwenye kusafirisha. Kwa hiyo sisi kama ushirika tunanufaika nazo, lakini kikubwa baada ya kupata elimu hiyo wamekuwa wakitumia muda vizuri, wanaanza saa 3 mwisho saa 7, maanake sasa yule mnyama anapata nafasi ya kupumzika. Lakini jingine kwenye matibabu kwa kweli wamejitahidi, kwa sababu mwanzo ulikuwa ukikuta punda wamejaa vidonda kwa sababu wale wanaowatumia walikuwa wanatumia kwa kuwachapa. Kwa hiyo unajikuta anapata majeraha makubwa yasiyokuwa na tiba. Kwa hiyo baada ya shirika hili lilipoingia likaingiza utaratibu wa kitaalamu, punda hawa wanatibiwa na hatimaye sasa hivi nafikiri umeweza kuona hakuna punda aliye na majeraha mapya, ni majeraha yale ya zamani. Kwa hiyo kikubwa shirika limeweza kusapoti hizi punda na pia hawa watu wanaotumia hawa wanyama kwa ajili ya uzalishaji.
Jamii yetu hii ya hapa Mgusu, ina maana hatujapata yale mabanda ya kuwa tunazipelekamo. Maana kawaida ya hapa Mgusu mimi tangia nifike, yani ilikuwa kwamba ukitoka kazini unaziachia tu zinazagaa haya maeneo, na ndio maana unaikuta nyingine imeshapata jeraha kwa ajili ya binadamu tunaachana. Kuna mwingine anaweza ukafaa ikaenda kuharibu kwa mtu, anaijeruhi hata kwa silaha. Kwa sasa hivi jamii yetu na maelekezo kwa hawa wanani hawa shirika la ASPA wana mradi wa kutuletea kujengea banda ili tuwe tunazitunza humo zisiwe zinazagaa kwenye miji za watu.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.